Naibu wa Rais William Ruto kwa mara nyingine amewasuta viongozi wa chama cha Jubilee wanaonekana kumuunga mkono Raila Odinga kuchukua hatamu ya uongozi baada ya Rais Uhuru Kenyatta kustaafu.
Na Ruto aliyekuwa katika kampeni katika kaunti ya Nakuru alisema kuwa ni aibu kwa wanachama hao wa Jubilee kufuata ama kumfuata Odinga badala ya mamilioni ya wananchi wa Jubilee, huku akiendeleza kampeni zake za bottom up. Ruto pia alitoa ahadi chungu nzima kuhusu jinsi serikali yake itaimarisha uchumi iwapo atachaguliwa.
Kuga na gwika.
Sisi pale Meru tumeamua rais wa Jamhuri ya Kenya 2022 ni William Samoei Ruto. Na nyinyi mnasemaje? Hebu inueni mikono nione kama ni kweli.
Nyinyi mlikuwa mashahidi wetu wa kwanza kusema miaka 10 yetu, miaka 10 yake. Mumepindua, bado mumesimamia hapo, mumesema 10 ya Ruto. Hebu nione ni wangapi wanasema Ruto tosha.
Aliingia serikali ya Kibaki akaleta shida, akaingia serikali ya Uhuru Kenyatta akaharibu kila mpango. Sasa naibu wa rais ataenda kutengeneza mpango mzima wa uchumi kutoka chini kwenda juu.
Anadandia koti la Rais Kenyatta, anafikiria Rais Uhuru Kenyatta atamsaidia kupata kura. Saa hizi wameanza kutumia polisi na DCI na KRA kushtua watu ndio wapigie Raila kura. Nyinyi mtashurutishwa kupigia Raila kura?
Sisi tuko na vita ya kutosha na mambo ya umaskini na kupanga ajira ya hawa vijana, na tunataka kukabiliana na changamoto za taifa letu la Kenya.
Na mtazamaji, kwengine, kiongozi wa chama cha Wiper Stephen